Hapa Superdome Masaki, Dar es Salaam, Tanzania, nimekutana na Pastor Bomby Johnson kutoka hapa Dar City, Dar es Salaam. Pastor, Shalom.
Shalom, shalom.
Umepata nafasi ya kuhudhuria Return to the Source. Unaposikia tu ile neno Return to the Source, nini kinakuja kwenye akili yako?
Inakuja kurudi katika maisha halisi ambao Mungu aliyakusudia tuweze kuyaishi tangu mwanzo. Sa return to the source ni kwamba tunatoka katika mambo ya mwilini na ya kidunia zaidi na kuingia katika mambo ya rohoni na kusudi la Mungu zaidi. Yeah.
Okay.
Ndivyo ninavyoelewa.
Okay. Unaamini katika huduma ya kinabii, ishara na miujiza? Kwa sababu sasa hivi tunaona kuna manabii wengi na wengi ni vijana, kitu ambacho kwa nchi yetu ya Tanzania kwa historia ya Injili hatukuona sana, lakini sasa hivi kumekuwa kuna mwamko mkubwa sana. Huu mwamko unakupa taswira gani?
Taswira nzuri sana sana, na ninaamini sana katika huduma ya kinabii. Ingawa ndo hivyo, Biblia imesema kwamba kuna magugu na ngano, kwamba yaacheni magugu na ngano vyote vikue pamoja. Mavuno ndo yataamua kwamba Mungu atachambua ngano na magugu. Sasa kwenye hii huduma ni kwamba ni nzuri na mwamko huu ni mwamko wa kimungu, lakini pia kuna wengine ambao sio kwa mwamko wa kimungu, ni kwa njia zao nyingine, ila naipenda huduma hiyo na naiamini.
Okay. Mwaka 2023 kutoka kwa Pastor Bomby tumeingia ngwe ya pili wa watu ambao wamekuwa wakifuatilia na kubarikiwa na huduma yako, kitu gani ambacho wangependa kukitarajia kutoka kwako?
Kwanza huduma ya worship, kama watu wanavyonifahamu, mimi napenda sana huduma ya kusifu na kumwabudu Mungu, na kwa sasa hivi makazi yangu ni Dar es Salaam, maana nilikuwa Mwanza lakini sasa hivi niko Dar. Kwa hiyo huduma hiyo kwa mwaka huu kabla hujaisha, kuna kazi nyingi ambazo nimepanga kuziachia, maana nimeshazirekodi na zipo tayari, ni kwa tu sijapata utulivu wa kuziachia, taziachia. Lakini pia tarehe 30 ya mwezi wa 7 nimeandaa, itakuwa ni siku yangu ya birthday. Nimeandaa ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu, na kuna mambo mengi ambayo nitaweza kuyaeleza hapo, historia ya huduma yangu na shuhuda mbalimbali ambazo nimekutana nazo katikati ya huduma na mwelekeo pia mpya wa huduma yangu nitaelezea siku hiyo. Kwa hiyo pia nipende kutumia nafasi hii kukualika wewe usikose siku hiyo kama nafasi ikiruhusu, na pia ndugu mtazamaji akiwepo, itakuwa vizuri sana, maana itafanyika Kijichi katika ukumbi wa Heineken ilipo Nations Worship Center. Itakuwa ni Jumapili siku hiyo.
Okay. Umeingia kwenye uchungaji rasmi. Kwa mtu ambaye ameanza kupata wito wa kuwa mchungaji sasa hivi, kwa experience ndogo ambayo umeipata, kitu gani ambacho unaweza kumshauri?
Naweza nikamshauri ahakikishe kwamba ana malezi mazuri, asiingie tu kichwa kichwa, ahakikishe kama ana baba wa kiroho basi aongeze ukaribu sana na baba wa kiroho. Kama ana mtu yeyote ambaye anamlea kwa ukaribu, yani ndo hakikisha anamsogelea kwa ukaribu zaidi, kwa sababu kuingia kichwa kichwa ni rahisi sana kuyumba. Hiyo ndo naweza nikamwambia, kwa sababu nimeyaishi, nimeona faida ya kuwa na mtu anayekuangalia, anayekuelekeza, anayekuonya na kufundisha.
Unahisi vijana watumishi wa kizazi hiki wanakubali kulelewa vizuri na hawa baba au mama wa kiroho?
Wapo ambao wanakubali kwa sababu inategemeana na maono alionayo mtu na yeye anajiona kwamba ni mtu wa aina gani. Unajua, changamoto moja ambayo vijana wengi wanakutana nayo ni kutafuta mafanikio ya haraka, lakini pia umaarufu na jina. Sasa vitu kama hivyo unakuta kwamba mtu akionywa au akishauriwa kwamba hapana, unakosea, anaona kama vile mtu anamuonea wivu. Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo unakuta kwamba kama mtu anajielewa kwamba anataka nini na anataka kufika wapi, ni maono gani alionayo, atakuwa tayari kufundishwa, kuelekezwa, kuonywa na hata kupokea pia comment zile nzuri kwa kazi anayoifanya. Ila kama ukiwa na ile haraka ya kutaka umaarufu, kupongezwa kila siku na watu ambao wanakuzungumzia tu vizuri, basi utakuwa na changamoto ya kufika mbali, kwa sababu watu wengi wanapata shida.
Ushauri wako kwa upcoming gospel ministers ambao wanachipukia hasa kwenye sekta ya praise and worship, Ungependa kuwashauri nini hasa wa kizazi hichi, wa kizazi chetu?
Watafute malezi bora ya kiroho, alafu wapende kuwa karibu na neno la Mungu na pia maisha ya kuomba, alafu wasikimbilie umaarufu, wapende kuwatumikia watu, waishi maisha simple, waruhusu Mungu atawainua wenyewe.
Anaitwa Pastor Bomby Johnson, mimi naitwa John Pazia kutoka Superdome Masaki, Dar es Salaam. Hii ni Pazia TV, subscribe, like, share, comment. Endelea kuwa pamoja na sisi Monday to Friday hadi Sunday.